Na Yesu, nilipokutana na yeye, nilipokutana na Baba, nilipokutana na yeye, tuliweka agano kuwa mimi ni mwana wake. Yeye kwangu ni baba, mimi kwake ni mwana, mwana wake kweli. Agano hili ni imara, agano hili lina nguvu, siku zinavyokwenda linaimarika zaidi. Haijalishi mapito yangu, mimi ni mwana wake tu. Haijalishi hali yangu ya sasa, mimi ni mwana wake. Baraka ni halali yangu, hata kama imechelewa. Afya njema ni haki yangu, hata kama imechelewa. E nafsi yangu, tulia, mimi ni mwana wa Mungu. Mimi mwana wake kweli, mimi ni mwana wa Mungu.
Mimi ni mwana wa Mungu. Baraka ni halali yangu hata kama itachelewa, hata kama itakawia. Mimi ni mwana wa Mungu. Maana sababu gani? Nilipokutana naye niliweza kuweka agano naye, na nikaweka agano naye na agano likawa thabiti. Kwa hivyo baraka ni halali yangu hata kama itochelewa, hata kama itachukua muda. Isipotukia leo, nisipobarikiwa leo nitabarikiwa kesho, na nisipobarikiwa kesho naamini nitabarikiwa siku zijazo. Hiyo ndio inaitwa nini? Imani. Yaani imani, unakuwa na uhakika, ndio hauyaoni mambo lakini unayatarajia. Hauyaoni lakini unayatarajia. Unakuwa na uhakika katika yale mambo ambayo unayatarajia. Ni baraka iliyoje! Asubuhi nyingine njema ambayo Maulana ameweza kutujalia tukaweza kuitazamia. 31 dakika ndio zimeweza katika baada ya mida saa 10 hapa. Azidi kubarikiwa popote pale ulipo. Unazidi kuzungumza nami, nielezwe unanipata ukiwa wapi, unabarikiwa ukiwa maeneo yepi. Kibao chake hapa hivi Joines Kileo akimshirikisha Rose Muhando, kibao kinakwenda kwa jina Agano. Mwana mawimbi, zidi kuweka agano naye Maulana, naye Mungu atazidi kukutekelezea. Mwanafunzi, zidi kuweka agano naye Maulana, Mungu naye atazidi kukutekelezea. Wakati katika masomo yako zidi kumshirikisha Maulana, naye atazidi kutenda. Maana kama aliyatenda mwaka uliopita, iweje asiyatende mwaka huu? Kama aliweza kuyatenda jana, itakuwa vipi asiyatende leo? Yeye ni jana, leo, kesho na hata milele. Jana nilikuwa nazungumza nikisema nini? Mungu ni Mungu ambaye anasikia. Mungu anajibu maombi, lakini kulingana na hiyo maombi yenyewe, jinsi ya kuijibu. Nyote mtaomba, lakini mbona maombi ya wengine isije ikajibiwa? Anajibu ile imani ambayo ipo katika yale maombi, ipo katika ile maombi. Wakati ambapo unaomba, hiyo ndio Mungu anajibu imani. Je, unaamini kwa chochote kile ambacho upo unaomba? Basi hicho ndicho Maulana anajibu. Kuna wengine mnaomba, kuna wengine wanaomba, lakini imani haipo. Unaomba kutaka kuonyesha wengine kwamba upo unaomba. Unaomba kwa sababu unaona mwingine pia anaomba. Unaomba kwa sababu umeambiwa omba. Pale kanisani wanasema tujinyenyekeze mbele za Maulana tuweze kuomba. Kanisa nyingi unapata wanazungumza hivyo kwamba ni wakati wa maombi, kwamba mwambie Mungu chochote kile, tamka lolote lile. Mnaanza kuzungumza, mnaanza kuzungumza. Imani, imani ambayo ipo katika ile maombi. Mwambie Mungu, mimi ni mwana wako, nimeweka agano na wewe dadi. Wakati ambapo nimeweka agano na wewe, naamini agano ni thabiti. Nasema nami kupitia kwa namba zetu za studio 0797146710. Nitarudia 0797146710. Tumwambie Maulana, mimi ni mwana wako dadi, na wakati ambapo nimewekwa kuwa mwana wako, naamini sitopungukiwa na chochote kile, sitopungukiwa na chochote kile. Wakati ambapo naamini kwamba mimi ni mwana wako, na mimi nikiwa mwana wako nipo na wewe Yehova, na naamini ukishakuwa na mimi, mimi nikishaamua kwanza kuwa na wewe, nawe uwe na mimi, hamna lolote lile ambalo litaweza kuja kinyume.
Nilipokutana